E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, the Boss Lady. TEAM ZARI the Boss Lady. Jana niliweza kukuletea ujumbe ambao Kevin Sowax aliweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliweza kuposti jumbe mbili. Wa kwanza ilikuwa yuko kwenye yacht amekaa, ilikuwa ni Zanzibar. Aliposti picha kipindi amekuja Tanzania, akaenda Zanzibar. Kaposti hiyo picha akiwa kwenye yacht amekaa, alafu akasema kwamba my love is calling. Alikuwa akiongea kama na simu, unaona bwana, kwamba mpenzi wangu amenipigia simu au ananipigia simu. Lakini pia baada ya pale akaposti tena picha nyingine ambayo inaonesha wakiwa kwenye yacht yeye pamoja na mwanamke wake ambaye ni Hamisa Mobetto. Alafu anakuja na kusema kwamba soon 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 I cannot wait to see you my love. Akaweka emoji ya love, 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 love tano, na kumtagi pale mwanadada Hamisa Mobetto. So manake watu wakasema kama hapa wanasema, anasema Kevin kwamba I cannot wait to see you my love. It means hapo maneno kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Aidha Hamisa Mobetto ataenda Ufaransa au China, au Kevin Sowax atakuja Tanzania. Kwa sababu anasema wataonana hivi karibuni. Kwa kama wataonana hivi karibuni ni either Kevin aje au Hamisa aende kwa Kevin, au sio? Sasa TEAM ZARI bwana wakaona hiyo caption na hizo mambo, kwa sababu timu Hamisa walifurahi kweli, wakasema bwana, walikuwa wamekaa kimya Hamisa pamoja na Kevin mpaka mashabiki wakaanza kutishika, wakaanza kuogopa kwamba bwana, kuna nini kinachoendelea? Mbona Kevin na Hamisa wamekaa kimya? Mbona Kevin na Hamisa wapo kimya? Vipi, kuna nini kinachoendelea? So waliweza kufurahi sana. Sasa TEAM ZARI wakawa wameona hiyo kitu na wakaja hapa na wenyewe wakaandika siri nzito, ambapo wanasema kwamba birthday ya Hamisa inakaribia, na hapa ni kwamba wataonana kutengeneza au kuiandaa hiyo birthday ya Hamisa Mobetto. Na unaambiwa kwamba za chini chini hawa TEAM ZARI wameweza kufunguka ni kwamba Hamisa Mobetto atavishwa pete siku ya birthday yake. Hamisa Mobetto atavishwa pete siku ya birthday yake. Sasa sijui hizi taarifa wamezitoa wapi, lakini wao wamezipata za ndani kabisa, ni kwamba kuna uwezekano huo kwamba bwana siku ya birthday yake Hamisa akavishwa pete na Kevin Sowax. Na wanasema kwamba eti Hamisa Mobetto ameamua kufanya hivyo ili aweze kufanania na Zari Boss Lady, kwa sababu Zari yeye kaweza kuolewa kabisa. Kwa maana yake Hamisa anavishwa pete ya uchumba. Hapa Zari Nation wamekuja na kuposti, alafu nakuja na kusema kwamba kwani birthday ya huyu Hamisa ni lini? Naona Nyampua, wanamuitaga Nyampua huyu Kevin Sowax kwa sababu ana pua fulani hivi kubwa. So anasema naona Nyampua atakuja au Hamisa atamfata kwa wavimba macho. Kwa wavimba macho maana yake ni kule China. Lazima muelewe haya mafumbo jamani. Watu wanaandika kimafumbo zaidi. Unaona bwana. So anasema huyu mvimba macho, kwamba huyu Nyampua atakuja kwa Hamisa au Hamisa atamfata Nyampua kwa wavimba macho. Anasema kipindi cha birthday atamvisha na kwamba atamfata Nyampua kwa wavimba macho kwenye kipindi cha birthday na atavishwa pete ya mchongo. Unaona bwana. So wameweza kutoa hiyo taarifa kwamba bwana atavishwa pete, lakini ile pete ni ya mchongo na atavishwa siku ya birthday yake. Anasema since Zari kaolewa, sasa vinuka mkojo wote nao wanataka ndoa hata kama ni za mchongo. Na main sponsor ni mjusi wa USA pamoja na Iron Lady. Kwamba bwana watu ambao wako nyuma ya Hamisa Mobetto katika michongo kama hizo ni mjusi wa USA ambaye sasa ni Mange Kimambi, wanamuitaga mjusi wa USA pamoja na Iron Lady. Huyo ni dada wa Hamisa lakini pia ni dada wa Mange Kimambi. So anasema hao ndo wanaoshikilia huo mchongo kuhakikisha kwamba Hamisa Mobetto bwana anavishwa pete na shughuli inaenda safi.
Anasema kwamba I repeat kwamba it's a fake relationship. Anasema mark my words. So huyu hapa anasema narudia tena, I repeat, penzi la Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Swax, it is a fake relationship. Unaona bwana, anasema kwamba mark my words. So yeah, hicho ndicho ambacho kaweza kukiandika wao wameweza kukiandika hawa team Zari Boss Lady. Nataka nikusomee maoni ya watu hapa. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba da, mbona nyampua, mbona nyampua. By the way, watu wana majina na majina ya hovyo kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mawazo yako ni kama yangu, na caption ya Mange Kimambi itakuwa ni hii kwamba sasa hii ndo kapo, sio bitukinao na vibenteni. Hamisa sio level ya Watandale tena. Tanzania nzima hakuna mudada mwenye akili kama Hamisa. Unaona bwana, so hapa aweza kutabiri kwamba hiyo ndo itakuwa caption ya Mange Kimambi, kwamba bwana hii sasa ndo kapo, sio ya bitukinao na kibenteni. Anasema Hamisa sio level ya Watandale tena. Tanzania nzima hakuna mudada mwenye akili kama Hamisa Mobetto. Anasema kila kitu ambacho huyu binti anakifanya Zari Boss Lady ishafanya kitambo. Anasema kwamba eti Benten amempa Pugi miaka 5. Kwamba eti Benten anasema mpe Pugi miaka 5 atakuwa queen of Benten. Unaona bwana, so huyu hapa anasema sasa hivi wanamcheka Zari Boss Lady eti Vibenten. So anasema mpe Hamisa Mobetto miaka 5, wanamuitaga Pugi. Mpe Pugi miaka 5, yeye ndo atakuwa the queen of Kibenten au Vibenten.